Tangu Mbwana Samatta asainishwe na klabu ya Aston Villa, akaunti za mitandao ya kijamii hasa Instagram za Aston Villa zimedamshi kweli kweli, zimepata followers wengi kutoka Tanzania kutokana na watu ambao wanamfuatilia kijana wao Mbwana Samatta. Comments nyingi sana na vitu kama hivyo. Lakini kwa siku za hivi karibuni comments nyingi katika akaunti ya Instagram ya Aston Villa zina ukakasi kidogo kutokana na mapovu kutoka kwa mashabiki wa Tanzania ambao wanailaumu klabu na wanamlaumu vile vile mchezaji mmoja ambaye ni mshambuliaji anaitwa Jack Grealish. Yeye wanamchukulia kama ni mchoyo wa pasi kwa Samatta. Kwa hiyo wamekuwa wakimshambulia yeye mwenyewe personally, lakini pia klabu wakisema kwamba inamtenga ama inamnyima mapande Mbwana Samatta. Sasa hiki ni kitu ambacho Mbwana amekiaddress na anasema sio jambo ambalo linamfurahisha. Ameandika kupitia Twitter na ka screenshot hiyo tweet kwenye Instagram akisema, mashabiki wa soka Tanzania, nafahamu kuwa mnanipenda kijana wenu na mnapenda nifanye vizuri katika timu yangu mpya, lakini nawaomba mwache kutoa maneno ya kashfa au yenye mrengo mbaya katika akaunti za timu au wachezaji. Binafsi sifurahishwi. Kwa hiyo unaona Mbwana anasema hafurahishwi kuona kwamba mashabiki wana washambulia wachezaji wenzake na vitu kama hivyo. Na mimi niliwahi kulisema hili kwa juzi, nikasema kwamba ukipenda boga penda na maua yake. Nadhani itakuwa ni njema zaidi pale ambapo Watanzania tukawapenda kweli Aston Villa kama timu. Nafahamu tunampenda Mbwana Samatta yeye binafsi kama Mtanzania, lakini hawezi cheza mwenyewe katika timu ile. Unaona, timu ina wachezaji 11 na wote wana umuhimu sawa. Sio kwamba Mbwana ni special sana katika timu hiyo na wengine sio special. Na wengine hawa kama kina Grealish wamekuwepo katika klabu hiyo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mbaya sana kumtengenezea vibe hii Mbwana kwa timu yake. Wataanza kuona kama vile kuna baadhi ya watu ambao kama wasioelewa wachezaji wengine wataanza kumchukia Mbwana kwa sababu yake wanaanza kutukanwa, kwa sababu kabla ya yeye kwenda Aston Villa ilikuwa tu calm, lakini amekuja Mbwana, basi mashabiki wa Tanzania amekuwa akiwashambulia wachezaji wenzake. So ni kitu ambacho kikweli nimependa amekiaddress. Nafahamu ni ngumu sana hili kulibadilisha. I mean it's impossible kwa sababu ushabiki ni kitu ambacho ni hisia, eh? Lakini nimefurahi kuona kwamba at least ameaddress, amesema ili mashabiki wajue kabisa kwamba wasifikirie kwamba anafurahi kuona kwamba wanavyompigania hivi kiasi ambacho inakuwa sasa kero na wachezaji wenzake na timu yake inakuwa inashambuliwa. Unaona, lakini kiukweli guys, hebu fuatilia jinsi ambavyo Aston Villa kuanzia jinsi walivyompokea, walivyomtangaza, ni mchezaji ambaye kama yai wanavyomchukulia, yani ni kijana anayependwa, ni kama vile mtoto wa mwisho anavyozaliwa kwenye familia, like wanavyomjali mchezaji huyu. True love kutoka kwa Aston Villa kwa Mbwana Samatta. Kwa hiyo naona kabisa kwamba it's not fair tunachokifanya kwa Aston Villa. It's not fair tunachokifanya kwa wachezaji kama Grealish ambaye kila mmoja kama ametazama mechi zake, he's a fighter, anapambana kweli kwa ajili ya timu yake. Unaona, sometimes naye anaweza kawa na mapungufu ya kibinadamu, bila shaka wata-address wao huko, lakini sioni kama inajenga zaidi pale ambapo tunaanza kumshambulia Grealish, tunaanza kushambulia club na kutoa maneno ya kashfa. Kikweli sometimes sio mpenzi sana siku hizi wa kwenda kwenye comments za Aston Villa, kwa sababu najua tu jinsi ambavyo nitakereka, jinsi ambavyo nitajisikia vibaya kuona Watanzania wenzangu wakiandika maneno ya kashfa kwa timu hii. Kwa hiyo nadhani ni vyema sana ujumbe huu wa Mbwana Samatta tukauzingatia, tukafahamu kwamba tunachokifanya tunamkosesha raha, tunamkosesha amani. Atawezaje kucheza kama anakuwa na kinyongo moyoni? Nchi yake yenyewe ianze kumpa tena kinyongo, ianze kumpa mawazo, ianze kumpa stress kwa kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nadhani ni vyema kwanza mashabiki wakaelewa na wakawa wavumilivu, kwa sababu inashangaza kwamba watu wanategemea kila akicheza afunge goli. Ni mchezaji gani ambaye kila anapoingia kwenye mechi anafunga goli? Kwa nini tunampa expectations kubwa hivyo? Kwa nini tunampa too much pressure? Kwa sababu si Cristiano Ronaldo ama Messi ambao kila wanapoingia kwenye mchezo wanafunga. Haiwezekani. Kuna michezo mingine wanatoka kapa kabisa na wanafunga wachezaji wenzake. Lakini kwa nini mashabiki hawamshambulii, ama kwa nini mashabiki hawaishambulii club au kumsingle out mshambuliaji huyo na kuanza kulaumu watu wengine?
Nadhani ni kitu ambacho inabidi tujifunze sana kutoka kwa ushabiki wa soka. Nafahamu kwamba kuchukuliwa kwa Mbwana Samatta ama kusajiliwa kwa Mbwana Samatta ni kitu ambacho kimeweza kuvutia Watanzania wengi hata ambao hawafuatilii kabisa soka. Na unajua kwamba Watanzania katika mitandao ya kijamii hasa Instagram tulivyo, hii huwa inatokea hata katika masuala ya tuzo na vitu kama hivyo. Sasa hii imeingia kwa klabu ya Aston Villa. Unaona watu wakiwashambulia wachezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani wale wazoefu wa soka ambao wamekuwa wakiangalia michezo hii, kuna watu ambao wapo na timu kama Arsenal kwa kipindi kirefu, pamoja na kwamba ni timu ambayo wakati mwingine haifanyi vizuri au mara nyingi haifanyi vizuri, lakini unaona jinsi ambavyo bado wako loyal kwa timu nzima, sio kwa mtu mmoja peke yake. Tatizo lililopo hapa ni kwamba watu tunamshabikia Mbwana Samatta peke yake, na tunasahau kwamba Mbwana hawezi kucheza mpira pasipo wachezaji wenzake 10 uwanjani. Haiwezekani. Yaani watu wanawishi kwamba labda Samatta acheze mwenyewe. That is impossible, haiwezekani. So anahitaji timu yake, na mara nyingi sana kama amfahamu, kama mmemfuatilia Mbwana Samatta, ni mtu ambaye anapenda kweli umoja, anapenda kweli klabu ishinde kama klabu, sio yeye mwenyewe. Aliongea katika interview iliyo ambayo tulitafsiri tukaiweka Instagram, lakini jana klabu yake vile vile iliweka picha hii hapa na kumquote Mbwana Samatta, akasema, "It's okay when you score goals as a striker, but when you lose a game, you cannot be happy because as a group we have to win together and lose together." Hapa alisema kwamba ni vizuri kama mshambuliaji kushinda magoli, kufunga magoli, lakini unapopoteza mchezo hauwezi kuwa na furaha. Kama kundi tunatakiwa tushinde pamoja na tushindwe pamoja. Kwa hiyo katika kauli yake Mbwana Samatta amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana umoja, sio mtu ambaye anapenda yeye kama yeye aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ana enjoy kuona kwamba hata yeye asipofunga goli but timu ikashinda, basi hiyo ni furaha kubwa kwake. So hii mentality nadhani sisi wa Tanzania tunatakiwa tuivae kwamba timu ina wachezaji 11 na sio mchezaji mmoja peke yake ndio anaweza kuweka impact ya timu kufanya vizuri na ikashinda kila mchezo. Watu wanategemeana, kwa sababu katika ule mchezo wa kwanza kabisa ambapo Mbwana Samatta alifanya ile debut ama kucheza kwa mara ya kwanza na Aston Villa, nusu finali ya Carabao Cup, yeye alicheza takriban dakika 65 7 hivi, then akawa ametoka katika kipindi cha pili. Hakuweza kufunga, lakini timu ilishinda kwa mabao 2-1 na ikasonga mbele katika fainali ya kombe hili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tulifurahi kwa sababu Aston Villa imesonga mbele. Japo nilishangaa kuona baadhi ya watu ambao hawakufurahia ushindi huu kwa sababu yeye Samatta hakufunga goli. Unaona, so matarajio kama haya kiukweli sio mazuri sana, kwamba kila anapocheza mpira ni lazima afunge magoli. So kuna reaction hapa ambazo nitasoma za watu wa Twitter ambao wamecomment katika hiki Samatta alichokisema. Huyu anasema huwezi tuliza mashabiki tena ukizingatia ni Watanzania, piga ball Sama. Maneno yapo kila sehemu na kila mtu husemwa kwa mema na mabaya. We appreciate unachokifanya. Huyu anasema but ni bora mashabiki wajue msimamo wako kuliko angekaa kimya ukajua anayafurahia wanayofanya. Ndio maana nimesema pia kwamba mimi nimefurahi kuona Samatta ameaddress hili jambo, kwa sababu kama angekaa kimya basi Watanzania wengi wangedhani anafurahia kile ambacho wanakifanya. Wengi wanadhani wanampigania, lakini kiukweli wanamharibia, na ndio maana ameamua kuaddress hili. Huyu anasema haha, nishaiona, si unaona sasa Samagol mwenyewe anaelewa hoja, ndo mpango mzima, sio matusi na kejeli. Unaona, huyu anasema tatizo sio kubwa, tatizo ni ujinga na ushamba tu, ila pia ni too much love. As long as umesema means wameona, wasiletee dharau, watoe pass na assist hizo, umeeleweka kapteni. Huyu anasema Watanzania tunakubaliana na wewe, ila wakikunyima pass za wazi tunawaambia tu in a polite way. Maturity, umekomaa Captain Diego. Waswahili ni washamba, hawajui wanaweza hata kuathiri ugali wako kwa ujinga wao, maana wanatukana hovyo wachezaji wako waandamizi na sio kukutia moyo. Umefanya vyema kulisema hili, ujinga na ushamba unasumbua wengi, pambana champ. Huyu hapa anasema this is a very high level of maturity. Wajuba, Wabuza na kwingine, tumsikie Captain Diego anasemaje na ni vyema tukafuata.
Mimi nawaambia sana watu, mgeni kuanza kushine mapema tena unakuta watu wameshafahamiana, inakuwa ngumu sana. Hata Coutinho wakati anafika Barcelona watu walilalamika sana wanamnyima mipira. Unaona jinsi ambavyo hawa mashabiki wa muda mrefu wa soka wanafahamu hii ni experience ya kawaida. Mchezaji mpya anapoenda katika klabu ni ngumu sana kushine mapema, lakini tumeona kwamba katika mchezo wake wa pili ama na mchezo wake wa kwanza EPL akiwa na Aston Villa aliweza kufunga bao moja la kusawazisha, japo Bournemouth wao waliweza kushinda mabao 2-1, lakini bao moja hilo lilifungwa na Mbwana Samatta. Kwa hiyo so far so good kwake. Huyu anasema, anamjibu Sama, anasema wewe huwezi kuumia sana, ila sisi captain ndio tunaumia ise. Huo ndio ukweli. Try to talk to Aston Villa captain for this thing. Out of that we want you to get ball and score, full stop. Otherwise we will never stop talking about this. Kwa hiyo huyu ana matarajio kwamba Mbwana Samatta afunge goli kila anapocheza, la sivyo hawataacha kuongea. Sasa ni ngumu kwa kweli. Hebu nitajie mchezaji mmoja ambaye kila anapocheza mechi yake tangu aanze lazima afunge goli. Haiwezekani, na hakuna mchezaji wa hivyo duniani. Kuna wakati atafunga, kuna wakati watafunga wachezaji wenzake. Hiyo inamtokea Cristiano Ronaldo, inamtokea Messi na wengine. So ni kitu cha kawaida sana. Lakini huyu anamjibu, anamwambia babu, mnampa wakati mgumu sana. Amesema muache hizo tabia za ajabu ajabu, zinamwathiri na kumjengea chuki na wenzake. Huwezi sema unaumia kuliko yeye, anajua akifanyacho, so heshimu hisia zake. Na mwingine pia anamjibu, anamwambia kuwa mwelewa bro, hujui nini kimemfanya mpaka katwiti hiyo. Kumbuka ni mchezaji mwenye management yake na huwezi jua nini timu imemwambia. Lakini kwa kulinda umoja na mahusiano ya timu, maneno haya si mazuri, ingawa ujumbe umefika. Kama unampenda sana Samatta, basi elewa anachotaka. Huyu anasema pole, wasamehe bure, ni mihemko ya kimpira na furaha iliyopitiliza kwa kupata kijana wa Tanzania kucheza EPL. Hopefully wanaofanya wataacha. Fanya kazi yako ya mtandaoni, usiyafuatilie sana. Kuna huyu ameongea point ya msingi sana, amesema huwezi jua klabu yake imemwambiaje ama management yake imemwambiaje. Kwa hiyo huenda labda amemwambia tunaelewa kwamba mashabiki wa taifa lako wamefurahi, but can you please calm them down, waambie kidogo kwamba hiki wanachokifanya kinawakosesha furaha wachezaji wenzako na tunakosa furaha, please address this. Kwa hiyo huenda labda wamemwambia, na ni sisi sasa kama tunampenda Samatta tuweze kuelewa ujumbe wake na kuzingatia alichokisema, because otherwise tutamharibia, kwa sababu amesaini mkataba wa miaka 4.5, lakini utakuwa ni mkataba mgumu sana kuweza kusurvive kama timu yake, wachezaji wenzake watakuwa hawampendi. Angalia love ambayo so far Aston Villa imekuwa ikimuonesha Mbwana Samatta na ikionyesha Tanzania. Ukiingia katika page ya Instagram na Twitter na mitandao ya kijamii yote ya Aston Villa, Samatta ndio mchezaji ambaye anapostiwa zaidi. So wanampenda. So why tuharibu upendo wa Aston Villa kwa Samatta kwa ujinga wetu? Please, nimeamua kuongea hilo kwa hisia sana kwa sababu naelewa mimi pia ninavyojisikia. Ndio maana nikasema mimi siku hizi siangalii sana ama sisomi sana comments katika page ya Aston Villa kwa sababu inanikata kuona jinsi ambavyo Watanzania tuna behave vibaya. Sio vizuri, na ni vyema yeye ameamua kulisema ili watu waelewe kabisa msimamo wake kwamba he's not happy about it kwa sababu inamkata. Hebu niambie una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.